Na kufungua hayo makufuli kwa mamlaka ya jina la Yesu. Bwana amenibebesha jina lake juu yangu, ndani yangu. Ninang'oa hayo makufuli, ninayapasua pasua kwa damu ya Yesu. Iwe upo Dar es Salaam, iwe Kenya, Uganda, Burundi, ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania, hayo makufuli uliofungwa kwa jina la Yesu Kristo ninayaachanisha katika ulimwengu wa roho. Naingia katika kitabu cha Efeso 6 mstari wa 12. Biblia inasema vita vyetu si juu ya damu na nyama. Ninazama kwenye ulimwengu wa roho. Biblia inakosema vita vyetu ndiko viliko. Ninavunja makufuli yote aliyokufunga, kufuli la ndoa lilofunga hapa kwenye maisha yako, kufuli la uchumi lililofungwa mahali hapa, kufuli la amani lililofungwa kwamba hutapata amani maisha yako, kufuli la kukosa amani na furaha ninalipasua kwa jina la Yesu, ninaliharibu na kulisambaratisha kwa jina la Yesu. Mwingine amefungwa kufuli la ndoa yake kusumbua milele na milele, ninapasua ile kufuli kwa jina la Yesu, ninaliachanisha kwa jina la Yesu, nalisaga kwa unga kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Kuna mwingine ametabiriwa kwamba hatafanikiwa, nami nakamata ili kufuli, nafungua, navunja, nasambaratisha, na haribu, na bomoa hili kufuli ambalo amefungiwa, iwe ni miaka 20, miaka 40, miaka 50, nalivunja kwa mamlaka ya jina la Yesu. Nimepewa mamlaka, ninaachilia upako kwenye hayo makufuli yaliyofunga maisha yako kwa jina la Yesu. Naachilia upako wa kimbingu ukasambaratisha kila ufalme, ukasambaratisha kila nguvu za giza zilizofunga maisha yako. Ninachukua neno la Bwana ni upanga, likashuke kwenye makufuli waliokufungia, waliokufungia wewe miguuni, waliokufungia wewe mikononi. Wengine wamefungwa kwenye ubongo, ninawaona kwenye ulimwengu wa roho. Ninakufungua kwa jina la Yesu. Wewe uliyefungwa ubongo wako, umekuwa kichaa ukitembea mitaani, ninakufungua kwa mamlaka ya jina la Yesu. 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 Bwana ameniamini Prophet Nyundo kwa ajili ya wakati huu na majira haya, ninakufungua hapo ulipo kwa jina la Yesu. Iwe unatembea, upo barabarani, upo sokoni, upo mahali popote, umekuwa kichaa, ninakufungua kwa jina la Yesu. Iwe ni mtu yeyote uliyepotelewa na ndugu yako, ninafungua huyo ndugu yako huko aliko, ninafungua ile kufuli aliyomfunga, waliofunga ubongo wake, wamefunga mikono, wamefunga miguu, ninafungua kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, nafungua kwa jina la Yesu Kristo. Ewe roho ya maonezi, ninakupiga kwa jina la Yesu. Ewe kufuli la maonezi, ninakupiga kwa jina la Yesu. Ewe kufuli, ninasema vunjika, vunjika vipande vipande, gawanyika vipande vipande. Achia mama huyo, achia kijana huyo, achia kaka huyo, achia binti huyo ambaye amekuwa kahaba, yeye hapendi. Ninasema nakamata ili kufuli lilofunga, nikasema tunamfunga huyu binti atakuwa kahaba, ninalipasua ile kufuli kwa jina la Yesu, ninalipasua ile kufuli katika Yesu. Wengine amefungwa atakuwa jambazi, wametabiri maneno mabaya, nami nafuta hayo maneno, ninaachilia moto kwa damu ya Yesu, ninaachilia moto kwa jina la Yesu, ninavunja hayo makufuli, ninayagawanyisha hayo makufuli, ninaharibu hayo makufuli, ninavunja kwa jina la Yesu. Uwe mahali popote Tanzania, Morogoro, Kenya, Uganda, Burundi, uwe mahali popote Songea, Njombe, uwe Mbeya, uwe sehemu yoyote, ukafunguliwe kwa jina la Yesu. Iwe ndoa yako funguliwa, iwe uchumi wako funguliwa kwa jina la Yesu Kristo. Ninaachilia upako wa Roho Mtakatifu ukapite kwenye kila eneo, ukapite kwenye kila eneo, ukapite kwa jina la Yesu. Wewe unaota ndoto mbaya, wamekufungia na makufuli huko, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Rapa kaliando irabosai kalianda mashata rapo korianda masakalianda masakali lobosaya iriabo.